Nashiriki katika shirika la Priscilla and Angelica Chalk Foundation.
Ni Mary Anne Mwangi, katibu mkuu wa shirika hilo la kiraia linaloendesha kituo cha watoto cha Priscilla and Angelica Chalks Foundation kilichoko Embulbul, kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Anaanza kwa kuelezea umuhimu wa uhisani.
Kwa sababu kupitia kazi hizi tunaweza kusaidia na kubadilisha maisha ya watu wengi. Kama shirika letu tumeweza kusaidia watoto wengi ambao labda hawangeweza kupata masomo, lakini kwa sasa wamepata masomo. Tuko na wale ambao wameenda mpaka wamemaliza mpaka university.
Bi Mwangi akazungumzia changamoto wanazokumbana nazo.
Unakuta mahitaji ni mengi kuliko kile ambacho mko nacho. So, unapata uko mahali ambapo unahitajika kuchagua, labda uko na watoto 100, unahitaji kuchagua 10, sababu unafanya kulingana na uwezo wako. So changamoto ni hiyo uwezo.
Lakini vipi kuhusu mtazamo wa jamii kwa wahisani? Bi Mwangi anaanza na shukrani.
Ningependa kwanza kushukuru jamii yetu, pale ambapo wamefanya, wanasaidia pale wanaweza, na kuanga always na hiyo room ya kusaidia, kwa sababu jinsi ambavyo nimesema, unakuta mahitaji ni mengi, watu ambao wanahitaji ni wengi, lakini uhisani ambao tunapata ama support inakuwa ndogo. Kwa hivyo si lazima ukuwe na uwezo mkubwa ili usaidie. Unaweza kuwa maybe na kidogo, unaweza kuwa na kalamu, unaweza kuwa na kitabu, na uwezo wote ule ambao uko nao unaweza saidia. Kwa hivyo changamoto ni hiyo, unakuta mahitaji ni mengi kuliko kile ambacho mnaweza kufanya, na watu wanatusaidia, na ningependa tu kuwahimiza wazidi kutusaidia.
Lakini ni aina gani ya msaada wanahitaji?
Ile eneo ambayo ninaona unahitaji msaada zaidi na ninaona ni elimu, kwa sababu unakuta tuko na watoto wengi sana, especially wale wamemaliza kidato cha 4 lakini hawana uwezo wa kupata. Unakuta mtoto hawezi enda college, hawezi enda university kwa sababu ya fedha. So hiyo ndio eneo ambayo tukiweza kushikilia watoto wetu ili wanapomaliza shule hivi, especially form 4, wanakuwa na jambo ama wanakuwa na skill ambayo wanafanya, na pia tuhakikishe na tusaidiane watoto wetu wote wafike wamalize form 4, at least wakuwe na certificate ya high school. So hiyo ndio eneo ningependa sana tuweke nguvu.
Ni kwa vipi teknolojia inaweza kurahisisha kazi za wahudumu wa kiutu?
Teknolojia inasaidia sana sisi kama wahisani ama organizations, inatusaidia sana katika kazi zetu, inafanya tuweze kuonekana. Kazi ile ambayo tunafanya inaonyesha watu, na pia inasaidia wale ambao wanaweza kufaidika na services zetu, wanatuona na wanajua watatupata vipi. So inasaidia both wahisani wanaweza kutufikia, na pia wale ambao wanahitaji msaada wetu tunaweza kuwafikia kupitia mitandao. Kwa wale wahisani wetu, labda mtu amekuja amelipia mwanafunzi shule, anaweza kuona maybe ukiweka ile picha ama ukionyesha ule mtoto progress ambayo anapata.
Je, nini faida kubwa aliyoipata Bi Mwangi?
Faida kubwa ambayo nimepata ni hiyo support, na wanasaidia pale wanaweza. Kama kuna wale ambao wanaweza kushikilia mtoto mmoja ama wawili shule, wanaweza kufanya vile. Kuna wengine labda wanaweza kupeleka mtoto hospitali. Kuna wengine kwa uwezo wao wameweza kufanya, wengine wana provide chakula. Kwa mfano kama kikundi cha Red Cross nimeona wameweza kusaidia wasichana sana kwa vitu kama pads, dignity kits. So hizo mashirika tunawashukuru sana na mzidi kabisa kuendelea kusaidia watu katika jamii zetu.
Na kwa Bi Mwangi ni kitu gani kinampatia furaha?
Oh, ninajihisi kuwa na furaha sana ninaposaidia wanaohitaji msaada wetu, kwa sababu kwa hivyo unapofanya, kwa mfano unaposomesha mtoto, unaona yule mtoto ameweza kumaliza shule, ameweza kumaliza college, ameweza kupata kazi na akajisimamia kimaisha. Tunapata furaha sana kwa sababu tunaona ile impact ambayo tunafanya. Unakuta mtoto kama yule naye anaweza kushikilia mwingine, hata asiposhikilia mwingine, yeye tayari maisha yake inatusaidia sana na inatufurahisha na inatupatia fulfillment.
Lakini watoto wanufaika wa usaidizi huu wanasemaje?
Kwa majina ni Jack Koech, natoka Priscilla Angelica Chalk Foundation. Faida kuu ya kwanza ni nimepata elimu.
Nimeweza kusoma primary na secondary. Sasa niko karibu kumaliza na pia msaada kama chakula na mavazi. Nimeona mafanikio mengi kama sasa wengi wetu wamemaliza elimu yao na pia sisi tuko karibu kumaliza. Hiyo ni mafanikio. Kitu nawahimiza ni kuwa muendelee kusaidia watoto wenye mahitaji kwenye jamii na pia kwa watoto waweze kujituma wanaposaidiwa.
Naitwa Shalin Kerubo. Faida kubwa ni nimepata familia mzuri ambayo imenilea vizuri, nimefika kwa kidato cha tatu na nakaribia kumalizia. Kuna wale ambao wamemaliza kidato cha nne na hata wamemalizia university na wakapata kazi. Hata sisi tunaona kaa tunaweza fika hapo.